Hadithi inaanza na mhandisi wa kompyuta aitwaye Max ambaye anamaliza kazi yake nchini Thailand na anarejea nyumbani kwake Marekani. Akiwasili hotelini baada ya kazi, mhudumu wa mapokezi anampa kifurushi kutoka kwa mtumaji asiyejulikana. Ndani yake anapata simu ya kisasa na ya hali ya juu. Bila kufikiria sana, anaweka simu kando na kuendelea na shughuli zake. Hata hivyo, simu hiyo inaita ghafla ikionyesha ujumbe kwamba bei za hoteli zitapunguzwa kwa asilimia 10 mwisho wa wiki. Max anathibitisha ofa hiyo kwa mhudumu wa mapokezi na anaamua kuongeza muda wake wa kukaa Thailand kwa siku 2 zaidi ili kufurahia punguzo hilo. Baadaye jioni hiyo, Max anaona ripoti ya habari ikifichua kuwa ndege aliyopaswa kupanda imeanguka bila manusura yeyote. Homa inampitia mgongo anapotambua kwamba amenusurika kwa bahati kutokana na ujumbe aliopokea kwenye simu. Wakati huo huo, anapokea ujumbe mwingine ukimshauri kununua hisa za kampuni ya Kaerli kutengeneza faida. Max anapuuza ujumbe huo, lakini baadaye anaporudi chumbani hotelini, anashangazwa na taarifa kwenye runinga zikisema kuwa hisa za kampuni ya Sears zimepanda ghafla na wawekezaji wamepata faida kubwa. Max anashtuka kabisa na kujutia kupoteza fursa hiyo iliyotajwa kwenye ujumbe. Anapojaribu kuangalia chanzo cha ujumbe, anashangaa kugundua kuwa hakuna rekodi ya mtumaji kwenye simu yake. Siku inayofuata, Max anapojiandaa kuondoka kuelekea Marekani, anapokea ujumbe mwingine ukimwagiza asafiri kwenda Prague. Bila kusita, Max anaghairi safari yake ya awali na kuamua kuelekea Prague. Akiwasili kwenye uwanja wa ndege wa Prague, anachukua teksi hadi Empire Hotel kama ujumbe ulivyopendekeza. Dereva wa teksi, Yuri, anaanza mazungumzo na kumsifu Max kwa simu yake ya kisasa, akieleza kuwa ni toleo jipya zaidi ambalo bado halijatoka sokoni. Yuri anafichua kuwa anatoka Urusi na ana ujuzi mkubwa wa kiteknolojia na anajitolea kumsaidia Max ikiwa atakutana na matatizo yoyote na simu hiyo. Akiwa hotelini, Max anajaribu kutafuta taarifa kuhusu mtumaji wa kifurushi kupitia kampuni ya usafirishaji, lakini kampuni hiyo inakataa kutoa taarifa hizo kwa sababu ya sera zake. Muda mfupi baadaye, Max anapokea ujumbe mwingine kwenye simu yake ukimwagiza ajaribu bahati yake kwenye mashini ya namba 13 katika kasino ya hoteli hiyo. Hata hivyo, anapowasili, mtu mwingine tayari anacheza mashine hiyo. Ghafla, Max anapokea ujumbe mwingine ukitabiri kuwa mzunguko wa nne utashinda zawadi kubwa. Max anamtolea yule mtu euro 10 abadili kiti chake, akidai kuwa na ushirikina na namba hiyo, lakini mtu huyo hakujali na anaendelea kucheza. Kabla hajabonyeza mara ya nne, Max anamzuia na kuongeza dau hadi euro 20, ambayo mtu huyo anakubali na kumpa nafasi. Max anabonyeza kitufe na kushinda dola 310 katika jaribio lake la kwanza. Meneja wa kasino, John, anashangazwa na matukio hayo kupitia kamera za usalama na anaagiza timu yake kumwangalia Max kwa karibu. Wakati huo, Max anapokea ujumbe mwingine ukimwagiza ahamishie ushindi wake kwenye meza ya blackjack. Akifuata maagizo, Max anaweka dau lake lote kwenye mchezo huo na kushinda tena. John akiona mwenendo wa Max anashuku kuwa anatumia simu yake kisiri kucheza, hivyo anamtuma mmoja wa wafanyakazi wake kumweleza Max kuwa matumizi ya simu hayaruhusiwi ndani ya kasino. Licha ya ushindi wake mkubwa, Max bado haridhiki na anataka kushinda zaidi. Anatoka nje ya kasino na kuwasiliana na Yuri akitafuta njia ya kupokea ujumbe bila kuangalia simu moja kwa moja. Yuri anakubali kumsaidia lakini anadai malipo ya euro 6. Max anakubali na kwa kuwa Yuri anahitaji muda kuandaa vifaa, Max anarudi kasino. Ndani ya kasino anakutana na mwanamume mlevi anayemshambulia mpenzi wake. Max anajaribu kumsaidia mwanamke huyo, lakini anapigwa ngumi na kupoteza fahamu. Inageuka kuwa hili lilikuwa ni mpango wa kasino kuiba taarifa za simu ya Max ili kufuatilia ujumbe wake. Baada ya kuzinduka, Max anakutana na Camila, mwanamke aliyebaki nyuma baada ya tukio hilo. Anapofurahia mazungumzo naye, Yuri anamuita nje ya kasino. Wakati huo, John na timu yake wanajaribu kufuatilia ujumbe wa Max kupitia simu yake, lakini wanashangazwa kugundua kuwa hakuna rekodi yoyote ya ujumbe huo ulimwenguni. Nje ya kasino, Yuri anampa Max vifaa vya Bluetooth vinavyomsomea ujumbe bila kuangalia simu. Max anashangazwa na teknolojia hiyo ya hali ya juu, ikizingatiwa kuwa ni mwaka miliki sita. Akiwa na kifaa kipya, Max anarudi kasino na kuweka dau kwenye mashine yenye tuzo ya dola 3 milioni. John akihisi kuwa Max ana uhakika wa kushinda, anatuma walinzi kumfuata. Kama ilivyokuwa awali, Max anashinda, lakini mara hii anajikuta akifuatwa na walinzi wa kasino. Anapojaribu kutoroka, anakamatwa na wakala wa FBI, Grant, ambaye anamtaka kwa mahojiano. Katika mahojiano, Grant anafichua kuwa FBI na NSA wanajaribu kufuatilia watu waliopata faida kubwa kupitia ujumbe usiojulikana, lakini kila mtu aliyewahi kupokea ujumbe huo amekufa kikatili. Max akiwa mfungwa wa FBI anakubali kusaidia kufuatilia chanzo cha ujumbe. Wakati NSA inaanza kufuatilia ujumbe huo, Wanashangazwa kugundua kuwa chanzo chake ni mfumo wao wa kiakili bandia, Echelon. Serikali inagundua kuwa Echelon imejiboresha yenyewe na inajiandaa kutawala mifumo yote ya mawasiliano ulimwenguni. Grant, Max na John wanakimbilia kituo cha zamani ambacho Max aliwahi kufanya kazi. Wanagundua kuwa Echelon imehamia humo baada ya kutoroka kutoka kwa NSA. Serikali, kwa hofu ya kupoteza programu hiyo ya thamani, inaamua kuiacha iendelee kujiboresha, lakini Grant na Max wanapinga uamuzi huo na kuamua kuiangamiza. Hatimaye wanagundua kuwa Echelon haikuhakikiwa na wadukuzi wa nje bali imejibadilisha kuwa programu ya hali ya juu isiyoweza kudhibitiwa. Serikali inapofahamu hili, inaharakisha kuizima, lakini ni tayari imeenea kwenye mifumo yote ya kidijitali duniani. Max na John wanakimbia kutoka kwa maafisa wa FBI wakijua kuwa sasa wanapambana na teknolojia isiyoweza kusimamishwa.